Na saratani ya figo, wengi wana maswali mengi sana kujiuliza. Je, huu ndo ugonjwa pekee wa figo au kuna magonjwa mengine ambayo yanaathiri figo, daktari?
Asante sana kwa kunikaribisha siku ya leo.
Ndio.
Kwanza ningependa kusema kuwa magonjwa ni mengi ya figo.
Naam.
Kuna yale ambayo tunaweza tugawanya kama ni inflammatory ama non-inflammatory conditions za figo.
Ndio.
So inflammatory ni nyingi pia ambazo zinahusika vijisehemu ndani vya mwili vya figo. So tunapata kama glomerulonephritis ama pyelonephritis ama autoimmune mediated kidney diseases na mengi mengineyo. Na mojawapo ni saratani ya figo pia.
Naam, bila shaka. Asante sana. Na tunapozungumzia magonjwa ya figo, mtu atajiuliza kwa sababu kuna kule kukanganyika, utasikia wale kibofu cha mkojo, ile tunaita bladder, na unasikia wengine wanasema ni kidney. Connection iko wapi hapa?
Well, figo ni tofauti na mfuko wa mkojo, manake figo iko sehemu nyingine juu kidogo ambayo iko saidi ya upande wa tumbo na mfuko wa mkojo uko sehemu ya chini.
Ndio. Ndio. Naam.
Ina uhusiano wake unakuja kulingana na mpira ambao unaunganisha hizi sehemu mbili ambao tunaita ureter. Okay? So kwa hivyo kuna utofauti kati ya hizi viungo viwili vya mwili, figo na mfuko wa mkojo.
Na ni ugonjwa aina gani huu tukisema ugonjwa wa figo ama magonjwa ya figo?
Kama jina unavyolitaja, magonjwa ya figo, kumaanisha ni magonjwa yanahusika figo mwenyewe, ambapo ni kidney disease.
Ndio.
Na ukisema mfuko wa bladder inamaanisha urinary bladder diseases. Kwa hivyo hizi ni viungo viwili tofauti.
Ndio.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Tuangazie dalili ambazo mtu ataziona na aseme kwamba nina matatizo ya figo.
Kwa upande wa matatizo ya figo, mara nyingi huwa mgonjwa huwa havifahamu vizuri.
Ndio.
Maanake anaweza kuja hospitali akisema kwa nahisi maumivu au homa tu ya kawaida, lakini homa aina hii huwa haieleweki vizuri.
Ndio.
Na anapofanya uchunguzi inagunduliwa kuwa anaweza kuwa na tatizo la figo.
Ndio.
Na wanapokuwa na tatizo la figo, kuna kitu tunaita classic triads, ambazo ni vipenge vitatu ama dalili tatu muhimu sana ambao unafaa uchunguze. Hasa mgonjwa anapokuja anasema kuwa anapitisha damu kwa mkojo, ama anahisi maumivu makali kwa upande wa tumbo, ama pia kuna uvimbe kwa sehemu ya tumbo kwa upande.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Na kuna zile dalili zingine unasikia kwamba mtu anasema